Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Kulishuhudiwa majibizano makali kati ya waziri wa leba Daktari Alfred Mutua na seneta maalum Gloria Orwoba kwenye mkutano wa kamati ya leba ya seneti kuhusu mpango wa kazi majuu. Mutua alifika mbele ya kamati hiyo kujitetea baada ya uchunguzi kuanzishwa kufuatia maswali ambayo yaliibuliwa na Orwoba akiwa bungeni na kwenye mitandaoni kuhusiana na mpango huo wa kutafutia Wakenya ajira sehemu za ughaibuni. Winfrey Owino anaanzisha taarifa hiyo.
Waziri wa Leba Alfred Mutua alifika mbele ya kamati ya leba ya Seneti kutoa ufafanuzi kinagaubaga kuhusu mpango wa serikali wa kuwatafutia Wakenya ajira ughaibuni maarufu kama kazi majuu. Hapa kulishuhudiwa majibizano makali kati yake na seneta maalum Gloria Orwoba aliyekuwa ameibua shauku, huku kila mmoja wao akiwa na madai makali kuhusiana na mpango huo.
But if now Waziri and his team would like to call upon the Kenyans that have been conned to come out, then I think, Chair, we are going to need a bigger room.
I also get an opportunity to counter misinformation to the Senate by Honorable Senator Gloria Orwoba.
Huku akipinga malalamishi yaliyowasilishwa bungeni, Mutua amesema kwamba Gloria alijihusisha na masuala ya ajira bila ya ujuzi, alieneza uvumi na pia alijihusisha na mpango huo kwa manufaa ya kibinafsi. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Murgor alitupilia mbali madai hayo.
The Honorable Senator made total fabrication and lied to on Spice FM radio, claiming that thousands and thousands of Kenyans are getting conned by agents in the Ministry of Labor offices in boardrooms. This is a lie.
What does the ministry know? What facts are there? And all that. And the points asked. If you can restrict yourself to that, we will finish this matter very shortly.
Akijitetea, Orwoba amesema kwamba alishirikiana na mamlaka ya ajira nchini kuwashawishi vijana kutoka eneo bunge la Bobasi kujiunga kwenye mpango huo, ingawa akabadili msimamo mpango huo ulipochukua muda.
My office, in partnership with the National Employment Authority, the Director General is sitting here, conducted activities in Bobasi constituency, and candidates were forwarded to this program.
Do you have documents to that extent?
Correct, Chair. I have all the documents. Well put, all of them. Yes.
So forward, table to the committee.
Yes, I will. I will. I'll provide all the documents.
Yeah?
Yes, through the chair, I would like to ask a question.
Yes, we are not going to expose anybody to anything. We are just going to have a friendly meeting. We want to know the successes, the good things that you know, which we don't know.
Kamati hiyo itakutana Alhamisi wiki ijayo ili kuwasikiza mawakala waliohusika kwenye mpango huo wa kazi majuu unaoonekana kuwa sakata. Winfrey Owino, KTN.
Rais William Ruto hii leo amepokea ripoti ya jopo la uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka.